Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Musa Shaibu Mlula. Ni captain katika timu ya football, timu ya watumishi wa Bunge. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game salama, na tunashukuru vile Mwenyezi Mungu kwa kutulinda, tumeondoka hatuna injury yoyote, na kubwa zaidi tunashukuru kwamba tumeshinda game hii, tumeshinda goli 4-1. Mimi kama captain nawakilisha watumishi wote, namshukuru sana kwanza Mheshimiwa Spika kwa kuandaa hizi bonanza, na amesema sio bonanza sio hili tu, itakuwa ni mwendelezo, kila bunge itakuwa kuna bonanza. Hasa bunge la bajeti itakuwa kuna bonanza kubwa kabisa la watumishi na timu zingine zitaalikwa. Kwa hiyo itakuwa hii ya sasa hivi imekuwa watumishi visi wa bunge. Kwa hiyo hiyo inayokuja ambayo ni kubwa itakuwa watumishi na timu zingine zitaalikwa, baadhi ya timu ambazo zitakuwa zimechaguliwa. Kwa hiyo hii ni jambo moja la kushukuru, kwa sababu kwanza inadumisha umoja kati ya watumishi wa bunge pamoja na wabunge. Vile vile inajenga afya kwa kila mtumishi, inajenga morali kwa watumishi. Kwa hiyo sasa hivi kama hapa sasa hivi ukitoka hapa kama watoto unaingia kazini unaingia kwa hali kabisa. Vile vile ushirikiano baina ya watumishi na wabunge unazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa dhati kabisa kwa kuandaa mabonanza haya na yawe mwendelezo kama alivyosema. Tunashukuru sana kwa hilo hapo. Asante sana.
Wabunge wanasema eti mmewashinda kwa sababu kamati yenu ya ufundi ile inafanya kazi mpaka kwenye mabonanza. Ni kweli?
Hapana, sisi hatuna kamati ya ufundi. Sisi hapa tumejiandaa tu. Yani mpira hauna kama mpira haudanganyi. Aliyojiandaa vizuri ndio anashinda. Sisi tumejiandaa vizuri, basi tumeshinda. Kwa hiyo wenyewe kuna kamati yao na nini, lakini kamati yao wenyewe imeshindwa. Kamati imekuja, kamati yao imekutana na timu ambayo imejiandaa vizuri. Kwa hiyo sasa ndio hiyo tumepiga goli 4. Wende wakajipange. Mwezi wa 6 wakija kwenye bunge la bajeti tuangalie, lakini sisi hapa tuko vizuri.
Na Sato Chumi Gaza, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini na captain wa Bunge Sports Club. Kwanza napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika na uongozi wa Bunge kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuandaa bonanza ambayo inashirikisha sisi wabunge na watumishi. Na kila mtu ameshiriki kadi ya mchezo wanaocheza, na sisi football tumecheza wabunge na watumishi, na matokeo ni kwamba watumishi wamepata magoli 4 na sisi bunge tumepata goli 1. Lakini hiyo ilikuwa ni burudani ambayo ndani yake sisi tumehakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi, kwa sababu tunacho kile kikosi cha kwanza cha Bunge Sports Club Football First 11, lakini leo tulisema kila mtu awepo. Kwa mfano namba 9 alikuwepo pale Dr. Bashiru, namba 10 alikuwepo pale mwenzetu Mwambe, namba 5 alikuwa Mkoba pale Katanga na ni Katambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi nia yetu haikuwa kutaka ushindi sana, lakini ilikuwa kujumuika pamoja na watumishi ambao wengine ni makatibu wa kamati, wengine ni wasaidizi katika kamati, wengine ni watu wa masjala, wengine ni watu wa maktaba. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kujumuika, na kwa kweli tumefurahi na tuleta pamoja. Tunakuwa kitu kimoja, manake tunaposema bunge ni wabunge pamoja na watumishi wa bunge. Kwa hiyo napongeza sana, na tumeambiwa kwamba utaratibu utaendelea kila wakati tunapofanya bunge, na lile bunge la muda mrefu tumeambiwa kwamba tutashirikishwa pia na watu na taasisi mbalimbali ambazo zitakuja hapa. Kwa hiyo pamoja na kuwa Bunge Sports Club leo football tumefungwa 4-1, natoa tahadhari kwa timu zingine zinazotaka kuja kucheza na Bunge Sports Club football, wasizani kwamba hii 4-1 ndio mchekea. Kama wanakuja lazima wajipange na wajipange sawa sawa.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, Iringa. Leo tuko hapa kwa ajili ya bonanza kati ya wabunge na wafanyakazi wa bunge. Ni michezo ambayo Mheshimiwa Spika ameanzisha kwa ajili ya kuimarisha afya ya wabunge pamoja na wafanyakazi. Tulikuwa tunashindana pande zote mbili. Kwa mfano mimi nacheza mpira wa miguu, lakini nakimbia, lakini pia nacheza karata. Kwa bahati mbaya leo timu ya bunge imeshindwa na watumishi wa bunge. Unajua hawa watumishi wa bunge ni vijana wadogo wadogo. Lakini wabunge ni watu wazima. Lakini pia hata muda wetu wa mazoezi ulikuwa mchache. Lakini kikubwa si nani ameshinda, kikubwa ni namna ambavyo tunajenga umoja kati ya wafanyakazi wa bunge na bunge, lakini kuimarisha afya zetu. Mnafahamu kwamba wabunge muda mwingi wanakuwa kwenye vikao. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kufanya mazoezi kama hivi kwa pamoja yanatusaidia sana sisi wabunge kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuanzisha hizi bonanza, na amesema tutakuwa na bonanza 4 kwa mwaka. Nafikiri michezo inayokuja tutajiandaa vizuri zaidi na tutafanya vizuri zaidi.
Naitwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi na nahodha wa msaidizi wa timu ya kikapu ya Bunge, Bunge Sports Club. Lakini leo tulikuwa tumecheza na timu ya staff wa Bunge na tumewashinda vikapu 45 kwa 37. Yeah.
Nini siri ya ushindi?
Siri ya ushindi ni mazoezi, siri ya ushindi ni teamwork, na Mheshimiwa Spika wetu Tulia Ackson, Dr. Tulia Ackson amekuwa akisisitiza sana mazoezi, lakini pia nidhamu ya mchezo. Kwa hiyo nidhamu ya mchezo, teamwork na jitihada ndizo ambazo zimetufanya tushinde mchezo huu.
Nadhani haya mabonanza ambayo yanaendelea kwenu nyinyi yanawapa fursa gani?
Kwa kweli mabonanza haya ni muhimu mno kwa sababu tunaona hurka za watu mbalimbali nje ya Bunge, lakini pia zinajenga ukaribu, urafiki. Kuna watu ambao ulikuwa kwa ratiba za Bunge sio rahisi kukaa na kuzungumza mambo ya binafsi ama hobi, lakini tukiwa humu kwenye michezo tunafahamiana vizuri zaidi kwa ukaribu kama ndugu, kama familia. Kwa hiyo mabonanza haya yanatuleta pamoja kama familia.
Jina langu ni Flate Gregory Masai, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini. Bonanza hili linasaidia sana, maana kuna wengine wabunge hawajaweza kuwa wana michezo tangu wakiwa wadogo, lakini kutokana na bonanza hii wanalazimika, kwa sababu yeye ni mbunge na hakuna mwingine anaweza kushika nafasi yake. Kwa hiyo anakuja mazoezi na kuweza kufanya mazoezi na kuona mchezo fulani unamfaa, anaingia. Kwa kuwa michezo ni mingi, wabunge wengi sasa wameshaamua kuingia katika mabonanza haya, yanamsaidia sasa kufanya mazoezi, lakini na kuweka mwili katika hali njema. Maana mwili unaofanya mazoezi unakaa mbali na daktari, lakini mwili ambao hufanyi mazoezi utakuwa kila siku hospitali. Kwa maana hii namshukuru sana Spika kwa kuanzisha jambo hili la kuwa na bonanza kila wakati, inasaidia sana kuweka afya ya wabunge vizuri.
Naruhusiwa kushangilia kutia hamasa